Karibu tena mtazamaji. Huenda bei ya kahawa ikaongezeka kutokana na kuimarika kwa thamani ya dola ya Marekani dhidi ya shilingi ya Kenya. Ingawa hatua hii itapelekea wakulima wa kahawa kupata pato kubwa, kwa upande mwingine bei ya mbolea pamoja na dawa ya kuua wadudu itaongezeka. Sawa, wito umetolewa sasa wito umetolewa kumradhi na serikali kuimarisha sekta ya kahawa na vile vile kuwapiga jeki wakulima ambao wanaozalisha kiwango kikubwa cha kahawa kwa kuwahusisha kwenye masuala ya kufanyia sekta hiyo marekebisho.
Dollar effect is affecting us positively because we are exporting. So the dollar effect to us is affecting us positively, and we are getting better exchange for what we send outside there.
We have seen a lot of interest in the interest that farmers have. We have people who are buying seedlings in a big way because they have found that coffee on acre per acre is more profitable than even any other crop in the country. So we have seen a lot of interest in coffee farming because of the good price that we are realizing and the good market that we have had over the years. And we are expecting this one to continue, and this will help the country even to get the foreign exchange. Exporters, when the dollar is, when the shilling is so weak, we are gaining a lot because we have that gain in dollar. But this, on the other hand, is also affecting the price of inputs. Most of the inputs like fungicide, fertilizer, they come from outside the country. And when we buy them, it means that we are also losing a lot of money because we are buying them at a high cost. So if we can have subsidized inputs, that can help a lot.
Tukiwa bado kwenye zao hilo la unga ule wa buni ama ukipenda kahawa, wakulima wa kahawa ambao ni wanachama wa chama cha ushirika cha Kikima katika kaunti ya Makueni pale wamepata afueni baada ya zaidi ya wakulima 4500 kukubali kuwasilisha mazao yao katika kiwanda cha kusaga kahawa cha Kahawa Bora, huku kampuni hiyo ikiahidi kuwapa malipo ya awali kabla ya kuvuna kahawa yao. Mpango huu unatarajiwa kuwasaidia wakulima ambao wanakadiria hasara baada ya kukosa soko la mazao yao. Mnaarifiwa kwamba taarifa hiyo kidogo imeganda upande wa pili wa studio, lakini wacha tuendelee na taarifa zaidi. Na kwamba wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Samburu pamoja na wafuasi wao walionywa dhidi ya kueneza siasa za chuki pamoja na kuwachafulia majina wapinzani wao wakati huu wa uchaguzi mkuu unapokaribia, ama tuseme wakati wa kampeni zinazoendelea.
That the candidates, they have a very important role ya ku ensure peaceful elections, that is during the campaigning period, wakati wa kupiga kura na baada ya uchaguzi, sababu wao wako na wafuasi wenye wanawaamini, na pia wao ile maneno wenye wanaweza sema kama matamshi wakifanya campaign na pia strategy wanaweza tumia wakifanya campaign iko na a lot of bearing on whether uchaguzi utakuwa wa amani ama utakuwa wa amani.
Na viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Kericho wamewakosoa wapinzani wao ambao wameshindwa kwenye mchujo ama ile kura ya mchujo wa chama ambao sasa ni wawaniaji huru. Wakizungumza huko Kipsitet kwenye eneo bunge la Soin wakati wa uzinduzi wa mgombea wa ubunge wa eneo hilo Justice Kemei, viongozi hao wa UDA wamesisitiza kuwa mchujo wa chama chao ulikuwa huru na wa haki, hivyo wale ambao walishindwa kwenye mchujo huo wanastahili kukubali matokeo na uamuzi wa wananchi. Vilevile wamewaonya wagombea huru kuwa juhudi zao hazitazaa matunda yoyote, kwani wananchi tayari watawaangusha tena kwenye uchaguzi mkuu.
Independent, kwamba hakuna kura iliibiwa na wananchi ni wale wale. Pengine wakati wa kwenda kupiga kura watabadilisha tu nguo, lakini kura ni ile ile ile, wembe ni ule ule, si ndio? So acha niwaambie hivi kwamba kule parliament watu wa independent hawana any role, hawana uhusiano na party. Wakati mtu anaenda independent, you resign from the party first.
So haja niwaambie kwamba UDA na wale wa independent ni kama giza na mwanga, hawaendi pamoja.
To be nominated in that party, and especially being nominated in a party which the fifth president of this republic, Honorable Dr. William Ruto, is heading, is a great honor.
And two-thirds of the gender rule will be actually actualized by His Excellency, the Deputy President and his government. That is a deal.
Mkitupea suit, tuwe na governor wa UDA, women rep wa UDA, MP wa UDA na MCAs wa UDA, kila kitu itaenda vizuri. Sawa sawa.
Na wakulima katika kaunti ya Busia wamehimizwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuimarisha kilimo chao mbali na kuongeza kiwango cha mavuno wanayokuza kutoka shambani. Kulingana na afisa kutoka shirika la KALRO Alupe Linet, teknolojia ya kisasa na matumizi wa mbegu bora inasaidia katika kuongeza uzalishaji wa mavuno na vilevile kuwapa faida tele wakulima ambao wanaendeleza shughuli ya kilimo katika kaunti hiyo. Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya kilimo cha Busia wakati wa maonyesho ya kilimo, Ongadi alisema kuwa shirika la KALRO limefanya utafiti na kubaini aina ya mbegu ambazo zinazofaa kutumiwa na wakulima katika kaunti ya Busia na zilizo na uwezo wa kustahimili aina ya gugu ambalo ni kero.
Innovations and even the practices that we can be able to share with farmers in this era of climate change. And I really must applaud the fact that in today's function, there has been tremendous good response from the people. I think for the first time, we have got more than 20 schools which have come here. In one of the sites, you have seen that over 1,000 children have gone to look at what's happening in terms of horticulture and even other crops.
Without using the new technologies that we have, actually we cannot get enough food to feed our hungry nation. With the help of this project under KSAP, we have come up with a lot of seed units that are producing good seeds that are free from these viral diseases. And we have even gone far to take these seeds to the farmers around here. And actually this problem of lack of enough clean planting materials is reducing.
There's always market. Even there's food to watu wakishashiba, already that's already a market. So we are going to teach our farmers to do more production so that tuweze kuwa na chakula chingi hapa Busia.
Na tukirejelea taarifa hapo awali ni kwamba wakulima wa kahawa ambao ni wanachama wa chama cha ushirika cha Kikima kilichoko katika kaunti ya Makueni wamepata afueni baada ya zaidi ya wakulima 4500 kukubali kuwasilisha mazao yao katika kiwanda cha kusaga kahawa cha Kahawa Bora, huku kampuni hiyo ikiahidi kuwapa malipo ya awali kabla ya kuvuna kahawa hiyo. Mpango huu unatarajiwa kuwasaidia wakulima ambao wanakadiria hasara baada ya kukosa soko la mazao yao.
To offer some waiver because we understand that the debts are so huge and the farmers are not able to make any profits because they have debts which must be repaid. The farmers are very, very, very hardworking. The coffee is there, the plantations are rich with the crop, but year in, year out, they are not be able to make profits since the debts are growing each and every day.
Kahawa tunayolima ndio kama dhahabu ya Mbooni na ni kama mining sehemu zile nchi zile zingine zinatoa mining. Tunaomba serikali yetu kuu ikiwa popote ilipo iweze kusaidia sisi Kikima Farmers, maanake Kikima Farmers iko na madeni mengi iliwekwa, madeni yaliwekwa na watu walikuwa wamechaguliwa muda uliopita, na hii madeni inaumiza wakulima wa Kikima Farmers.
Tukipewa inputs, fertilizer na dawa, Kikima inaweza rudi ile miaka ilikuwa na vuna 3 million sometimes. We can go back there if we are supported.
Kwingineko, shangwe na nderemo zilitanda katika kanisa la PCEA kaunti ya Kiambu wakati wa sherehe ya harusi ya halaiki. Miongoni mwa wale ambao waliofunga pingu za maisha katika hafla hiyo ni Peter Karanja na Jemima Njeri ambao wasiokuwa na uwezo wa kusikia.
Kuambia wale wote ambao wana ulemavu waje, kwa sababu society na sisi wote tunawangoja tuwasaidie, kwa sababu ulemavu, kukuwa mlemavu si ati ni kuwa wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu kama ule mwingine. Kwa hivyo usijichukie na usijidharau, ukuje kwa sababu kile unacho Mungu alikuumba nacho, unaweza kuja kupatia mtu mwingine mwenye hana kama hicho kipawa Mungu amekupatia. Tumeweza kuona ya kwamba hata zile nguo ambazo wamesimamia nazo harusi zimeweza kushonwa na one of the deaf. So it is something very important to us.
Hii harusi ya jioni ni mzuri sana juu hata kama huna haina expense mingi, juu hakuna ukipikia watu mchele hakuna kitu kinasumbuliwa.
Na watu wanaogopa kufanya maharusi.
Watu wanaogopa kupata maharusi juu hapa kama harusi ya majubilii uzuri yake kama leo tulikuwa na maharusi nne, si ndio? Kwa hivyo hukupikia watu wote, si ndio? Uko na watu yako, uko na watu yako, uko na watu yako, tumegana watu wote. Kwa hivyo watu ndio wanaogopea, wanaogopa, na ni kitu mzuri sana hiyo.
Haina gharama mingi, watu wametusupport na tukaona it is a
Mungu ana mipango kwa kila mtu. Ule mtu ambaye Mungu amekupatia ni wako. Na kama vile wamevyosema siku ya leo kwamba hadi kifo kitakapowatawanisha, yeye ameweka ahadi zake kwake na atakuwa mwaminifu kwake.
Na viongozi wa ODM katika kaunti ya Kilifi wamewataka wakazi kuvipuuzilia mbali vyama vya PAA na UDA, wakisema viongozi wa vyama hivyo ndio ambao waliochangia kwa kaunti ya Kilifi kusalia nyuma kimaendeleo. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika uwanja wa mjini Kilifi pale, viongozi wamesema kwamba iwapo watachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao watazingatia zaidi kufanya mageuzi katika kaunti ya Kilifi. Kwa upande wao, mwaniaji wa kiti cha ugavana kwa chama cha ODM Gideon Mung'aro ameahidi kuyashughulikia masuala ya afya, kutekelezwa kwa miradi ya miundo msingi, uhaba wa maji na vilevile utoshelezaji wa chakula. Vilevile amemkashifu gavana Amason Kingi kwa kufeli kukabili swala la ufisadi katika kaunti hiyo.
Soma vizuri. Sisi ajenda yetu hapa ni elimu. Watoto wetu wapate ujuzi. Kama wewe unataka walimu, lazima uende technical school, uende training school ya teachers, uwe mwalimu. Kama unataka kazi ya muhimu, uende Pwani University upate skills, uwe daktari, uwe nurse. Hatuna nurses. Kiongozi mzima anakuja kuambia kazi ni kazi. Waweza kwenda hospitali ukatibu wewe. Tusidanganywe hawa viongozi. Watoto wao wako university nje ya nchi wanasoma, waje wapate kazi nzuri. Wanaodanganya vijana wanaambia kazi ni kazi.
Sisi tuko na mpango kabambe wa mambo ya elimu na tutatafuta pia wafadhili. Zile kampuni zinafanya biashara Kilifi County, pia tutakaa nao watuambie kila mtu atachukua watoto wangapi wa Kilifi asomeshe kwa mwaka, badala ya kufanya biashara na hawafaidi watu wa Kilifi.
Kina mama, vijana, wazee, kila mtu ndani ya Kilifi County, tutaamka, tutaenda kupiga kura. Na tukipiga kura safari hii, tunapiga kura ya kujikomboa sisi wenyewe. Tunajikomboa kwa sababu tunataka serikali iliyo na usafi. Tunataka serikali ambayo si ya ufisadi. Na serikali kama hiyo inaweza kuongozwa na mtu mmoja tu peke yake katika Kenya, na huyo si mwingine bali ni Baba Raila Amolo Odinga.
Hofu imetanda katika eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi kufuatia ongezeko la ndovu kwenye vijiji wanaohangaisha wakazi usiku na mchana. Inadaiwa ndovu hao wanaoaminika wametoka katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo wanadaiwa kupitia sehemu hiyo wakielekea katika msitu wa Arabuko ambao umewekwa ua ama ua la stima na hawawezi ingia, jambo ambalo limesababisha kutatizwa kwa shughuli za kawaida za wakazi ikiwemo masomo pia. Viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Ganze wamesema kuwa imekuwa ni vigumu kwa wakazi kujitafutia riziki kwa kuhofia kuvamiwa na ndovu hao. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi bweni la kisasa na maabara katika shule ya upili ya Vitengeni, amedokeza kuwa wiki hii kutakuwa na mikutano na maafisa wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS, utawala katika afisi yake pamoja na jamii ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Lakini si immediately mpaka nikakate.
Naam, kumradhi mtazamaji kwa tatizo hilo la picha ambayo ilikuwa inakujia, lakini Kiachana na taarifa hiyo ni kwamba Walter Mong'are kumradhi, bado anakabiliana na masaibu ambayo yanayomfuata kuhusiana na kutope ama kunyimwa kile kibali cha kuwania nafasi ya urais. Hata hivyo, naarifiwa tuelekee kwenye ile taarifa ya hapo awali ili tupate ujumbe kuhusiana na usumbufu wa ndovu.
As we are talking, kuna ndovu wanasumbua pale Bamba Girls ambayo ni neighboring ya secondary school ya Chapungu. Saa hii vile tunaongea, nimepigiwa simu from that end kwamba wanafunzi walikuwa wametoka wanaenda nyumbani, lakini wanatatizika, wanakimbia kurudi kule shuleni. So ni ombi kwa zile ofisi husika kuhakikisha kwamba angalau hawa wanyama wanaangaziwa, wawe wametulia zile sehemu zao ambazo wanatakikana wakae, mbali na kutatiza masomo kwetu madarasani.
Inatufanya sisi kama walimu pia hatuwezi kufundisha kwa masaa ambao inatakikana, kwa sababu walimu wengi pia wanaishi nje, hawaishi hapa. Hapa tuna nyumba moja tu ya mwalimu mkuu. Kwa hivyo ndovu wamekuwa ni changamoto kubwa sana hapa Ganze na hapa particularly Vitengeni hapa kwa elimu. Kama KWS wanaweza angalia njia ya kuregesha hawa ndovu kule kwa park na sisi tuendelee na maisha yetu vizuri, itakuwa ni jambo bora.
Hata kwa wazazi kwenda kuchuma ili waweze kuleta karo shuleni wanashindwa kwa sababu ya kuhofia ndovu. Wanafunzi pia wakiwa shule wako na wasiwasi, kwa sababu jambo la kwanza wanatakikana wafike kuchelewa, kwa sababu wakirauka watakutana nao na watoke mapema zaidi. Kwa hivyo inaathiri masomo zaidi. Tunatarajia kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mikutano mikubwa ambayo tutakuwa na maafisa wanaohusika na masuala ya ulinzi wa wanyama, idara ya utawala na ofisi yangu na pia na wananchi, tuye tuongele, tukubaliane.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya usumbufu wa ndovu katika maeneo ya Ganze, kaunti ya Kilifi inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa kuu kwenye Kivumbi 2022. Kumbuka Kivumbi ama kipindi cha Kivumbi 2022 kitakujia mwendo wa saa 12 jioni hii. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.